Ukweli usiopingika kuwa kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe binafsi angekuwa hai, angepata fursa siku moja ya kuja kuongelea legacy yake juu ya maamuzi aliyoyachukua akiwa madarakani. Lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aliondoka kabla hajapata hiyo fursa. Hiyo haimaanishi kuwa sisi ambao tuko hai tuna haki zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hususan tumekuwa tunaona kuna baadhi ya watu wanapotosha kuhusu legacy ya MAGUFULI. Mungu ndiye anayepanga yote. Tusipotoshe. Hata kama ukweli hautaongea leo, upo ukweli siku utaongea. Hata kama hautatoka Tanzania, ukweli utaongea hata kama ni kutoka Malawi.